Najua umepata motivation nyingi sana katika maisha yako. Lakini mimi leo siji na motivation. Najua pia umesoma vitabu vingi. Na mimi sijaja kumotivate. Nimekuja kuanza safari na wewe. Kama ulikuwa uamini kwamba unaweza ukasoma hii Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kama ulikuwa hujui ama kama ulikuwa uamini kwamba inawezekana ukaisoma hii Biblia yote ndani ya mwaka mzima, mimi nakwambia inawezekana. Sasa karibu tuanze pamoja na mimi, japo mimi nilishaanza tangu 2023, 2023. So nataka tuanze wote tena mwaka 2026. Tutaanza kusoma kuanzia Mwanzo. Tutaanza Mwanzo ile tarehe 1, tutaanza Mwanzo tarehe 1 Januari, tutaanza Mwanzo, alafu siku ya tarehe 31, tarehe 31 Disemba 2026 tutakuwa tunamalizia na Ufunuo, na hapo utakuwa umeweza kuimaliza Biblia yote kuisoma ndani ya mwaka mzima. Unaposema neno la Mungu ni taa, ni kweli ni taa. Utakapoanza kusoma utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi utajifunza. Na kiongozi wetu mkuu ambaye anaweza kutusaidia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatusaidia kuielewa vizuri Biblia hii. Tutaisoma alafu pia tutakuwa tukiyaishi yale ambayo tumeyasoma. Sasa ungana na mimi tunapoanza 2026 tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba, na kuhakikishia hii Biblia yote tutaimaliza mwaka 2026. Utafurahi sana na utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako utakapomaliza kuisoma hii Biblia. Niamini mimi.
Bwana mwema,